Ambazo ni fukwe za mchanga. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwakaribisha sana wananchi wa Tanzania yote na wananchi wengine ambao hawaishi Tanzania kuja kufanya utalii mzuri sana wa fukwe za ziwa hili ambazo zinapatikana kuanzia hapa Matema mpaka kuelekea katika vijiji vingine. Na hapa sasa ni safari ndefu, tunatembea kwa boti hii si chini ya kilomita kama 120 mpaka tuhakikishe tumefika mahali mbali kabisa. Wengine huwa wanaogopa sana inavyopepesuka, inavyofanya hivi, lakini ukija humu na hata kama ulikuwa na mawazo ya corona, mawazo yote yatakwisha. Ni kikubwa zaidi ni fukwe ambazo kwa kweli ni fukwe nzuri ambazo watu wanaweza kuzitumia kama utalii. Ukienda hapo utakuta tayari kuna makazi ya mzee wetu Mandosia yako pale mazuri kabisa, lakini tumepita tena kwenye beach kadhaa. Sasa tunakwenda kwenye beach ya mbunge wetu wa Rungwe, mzee wetu mzee Sauli. Tunapita hapo tunakwenda mahali pengine, lakini hii ni safari ya kuelekea mahali pambali. Tunafika mpaka Ngonga Beach Resort, lakini tunakwenda mpaka maeneo mengine. Ni safari ya kilomita 120. Tunatarihi katika ziwa Nyasa kwa kuangalia fursa zilizoko ndani hapa. Karibuni sana Mbeya, karibuni sana Kyela, karibuni sana Ipinda, karibuni sana Matema. Pateni raha ya ziwa Nyasa. Lakini tunashukuru zaidi Mheshimiwa JPM, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametuwekea meli hapa. Kuna meli tatu, meli mbili za mizigo, meli moja ya abiria. Karibuni sana tuweze kusafiri kwa meli hii kuelekea Malawi, kuelekea Mbamba Bay, kuelekea Songea. Wote mkisafiri kwa meli hizi mtaona uzuri na utamu ulioko hapa. Lakini zaidi meli mbili za mizigo, kama una mizigo yako inakwenda Malawi au inatoka Malawi kuja huku, na waambieni sana tumieni meli hizi kwa sababu kwanza ni bei nafuu ukilinganisha na usafiri wa magari, lakini pia riski ni ndogo kuliko usafiri wa magari. Kwa hiyo nawasihi sana wafanya biashara tutumie fursa aliyoileta Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutengenezea meli zetu hizi tatu karibu kwa bilioni 21 point something. Ni meli nyingi sana, meli kila moja ya abiria zile za mizigo zimetengenezwa kwa bilioni 5.5, bilioni 5.5, meli mbili bilioni 11, na wakati na meli nyingine ya mizigo imetengenezwa kwa bilioni moja, kwa bilioni 9.1. Kwa hiyo ukijumlisha hapo utakuta kuna bilioni 20.1. Kwa hiyo Watanzania wote karibuni sana, ziwa hili ni zuri, mkoa huu ni mzuri, tunalima mpunga, tunalima ndizi, tunalima kakao, the best cacao ever in the world inapatikana hapa. Mbalimbali zilizoko hapa Matema na upande huu wa Kyela. Sehemu kubwa kumekuwa kuna changamoto kubwa mbili. Changamoto ya kwanza ni kuhusu mabarabara. Barabara ambayo ina connect kwenye beach mbalimbali, beach nzuri. Sasa hivi tuko moja beach inayomilikiwa na Lutheran Church Tanzania, hongera yao sana. Lakini changamoto ya pili ukiachana barabara ni changamoto ya miundombinu ya umeme. Mheshimiwa Rais ametusaidia kutengeneza barabara kutoka Matema hapa kwenda moja kwa moja mpaka Kyela mjini, barabara ya gharama sana. Kwa hiyo imegharimu chini ya bilioni 65 kuwafikia wananchi wa Matema, wananchi wa Kyela kwa upana wake, lakini kupitia pia kata ya Ipinda. Jukumu letu sisi sasa ni kuhakikisha tunaunganisha miundombinu ya barabara ili hizi bichi zote mpaka kule Kiwira ziweze kufikika vizuri mpaka Ngonga Beach Resort. Kyela ina bichi nzuri sana ambazo vina vyake vya maji si virefu sana, lakini vile vile ni bichi zenye asili ya mchanga. Na ukiangalia uchumi wa Zanzibar kwa sehemu kubwa unategemea sana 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 utalii wa kwenye fukwe, utalii wa bichi. Kwa hiyo kwa hivi vitu vikuu viwili tukitakapovileta kwa kiasi kubwa vitastimulate sana uchumi, na hata hao wavuvi ambao wanafanya biashara zao hapa, bichi zote hizi zikijengwa, manake hao wavuvi wote watafaidika sana na uvuvi ambao mlaji wa samaki atakuwa karibu. Kwa hiyo ili tukuze uchumi wa hawa wenzetu walioko huku, tunapaswa pia kuboresha hii miundombinu ya barabara. Kwa leo nimekuja kuangalia miundombinu hii ya barabara ambayo kwa kweli ni mibovu kwa maana ya upande huu, ukiachana na barabara likubwa lizuri ambalo limeshatengenezwa na Mheshimiwa Rais. Jukumu letu sasa ni kuhakikisha kwamba tunakusanya nguvu zetu za pamoja, na Jumatano nitakaa kikao na baadhi ya wadau wakiwemo baadhi ya wakandarasi ambao wanataka kuwekeza upande huu, ili tuanze kujadiliana nini kifanyike kwa haraka kwa ajili ya kukuza na kuboost uchumi ambao sasa hivi ni kama uchumi umelala kidogo, kwa sababu barabara hii imetumia bilioni 65, lakini bado vitu vilivyoko ndani havija reflect ile biashara pale, havija reflect ile miundombinu na uwekezaji mkubwa ambao umefanywa. Kwa hiyo ni wasihi wananchi wote.